Gatekeeper, it is a spirit within a family that makes sure there is a level watu hawatawahi pita. Even spoken ones can become a gate to you. Spoken ones, those ones can become a gatekeeper over your life. Kuna watu wanakupiganga na maneno yao, what they speak, whatever they declare, that one becomes like a spirit that will hinder you to pass some levels. Gatekeepers stand at your entrance to greatness. So some battles will not be your battles, some gates will not be your gates. Some gates zitawekwa kwako kwa sababu utatoa watu ambao waliwekewa those gates. Now those gates will come to you ili usiwatoe. Akifanya sex na yeye ana bleed 2 weeks continuously because brand is needed. 2 weeks continuously.
What?
Analala kwa nyumba anasikia milango inafunguliwa, milango inafungwa.
What?
Akipata mimba, anaafya mimba before time. Every time. Kuna mahali huwezi weka biashara until uongee na watu fulani wa green na wao.
What?
Kuna mahali huwezi jenga nyumba hapa Nairobi kabla uongee na watu fulani.
Hao ndio gatekeepers.
Hai, I'm telling you. Kuna mahali hata biashara huwezi enda ati kufanya hivyo. Biashara, there are places you don't just enter and you begin a business. The gatekeepers within that area will make sure utaingia kwa madeni. They will make sure utagonjeka. Hata kama ni watoto wako watagonjeka until you close that business.
Wow.
A gatekeeper can be even closer to you than you can think or imagine. Even your wife, if you are not careful.
Hey. Wife.
Your wife can become a gatekeeper to you. Mimi nibaki kuona mtoto wa my sister, my sister amefaulu, my sister sasa yule nimeishi kufunga, wote inaenda nao chini kaburini.
Welcome back, KG family, and thank you so much for always tuning in. Thank you for new and returning subscribers. We don't take your support for granted. Thank you so much. We believe you have been learning from every video, every story we upload here. And today in our show, we have this amazing guest who is ready to share a lot with you. Remember, this is Spiritual Clinic, where we discuss spiritual things, where we talk about spiritual world. And I believe you're going to learn and enjoy from the show. But before I introduce my guest to you good people, kama uko pale nje na ungependa kutravel out of the country, kuna this lady ambaye ameishi majuu sana, ameishi kule nje sana, tunasema western countries. Ameishi over 30 years na kuna mambo mengi sana amepitia, ameyaona, na kuna this book ambayo ameitoa. Hii kitabu ambayo unaiona hapa ni the book ambayo inaongelea a lot of secrets ambazo zinafanyika kule nje, ambazo alijipata ndani zikamess up maisha yake, karibu auawe, na anasema hangependa wewe ambaye unataka kutravel kwenda nje ukose kuisoma. Kwa nini? Utalearn a lot of things, utajua where to go, who to meet, who to interact and talk to. Hii book inapatikana only online, na hii namba ambayo iko pale ni namba yake ambayo unaweza mpigia ama kumchat kwa WhatsApp, muongee kidogo, mwasiliane kidogo, then atakwambia a lot na atakupa link ya kununua this book. This book itakujanjarusha, itakuchanua, yani itakuonyesha how vile mambo yanaendelea kule nje, usije ukajipata kwa yale ambaye alijipata. Also, kama uko pale nje ungependa ukuwe the best when it comes to IT technical ama photography, videography, ama ungependa kuattend computer classes, contact us kupitia kwa nambari ambayo inapita kwenye screen. Ukaweza kuongea na sisi, utauliza maswali yote na utajibiwa, na I promise you hauta regret kukuja kusoma huku kwetu, maana huku ukija utatoka na certificate, pia utatoka na experience. Huku tuko na ma-experts, utakuwa the best editor ama the best director ama video coloring or editor ama editing. So good people, unajua life kuna vitu huwa zina happen kwa maisha ya watu na huwa tunachukulia tu kawaida. Na leo guest wetu anatuambia aje, mambo sio vile unafikiria. Kuna vitu zina happen ambazo zingine hata uweze ukaeleza, lakini sasa kupitia kwa issue ya leo ataweza kueleza hizo vitu na utaweza kuzijua. So welcome good people as I introduce him to you. Apostle Lee.
Yes, sir.
How are you, sir?
Samuel.
Karibu sana.
Thank you so much.
You look smart.
Thank you. You look smart.
Hizi suti zako, unajua uliniambia utaleta moja na hujaleta.
Nitaleta hiyo ndeni, hata usinikumbushe. Yes.
Utaifikisha.
Nitaifikisha.
Karibu sana.
Thank you so much.
Nimefurahia kuja kwako.
Nimefurahia pia.
And I believe uko ready kwa ajili ya viewers wetu.
Kabisa kabisa.
Ningependa tu uweze kujiintroduce kwa wale watu, hata kama wanakujua, wale wenye hawakujui pia wakujue.
Sure. Kwa majina ni Apostle Lee Muriithi na nimeokoka na nashukuru kuja hapa KG together with your team na watu wale tutazama. I truly appreciate.
Okay.
Yes, sir.
Apostle.
Yes.
Najua tumeongea a lot of things.
Sure.
Tumefanya show nyingi na kila time ukikuja unakujanga na new revelations. Nashukuru Mungu kwa hiyo. Na watu wanakujua sana hapa mpaka wengine wananifuata kwa inbox, kwa WhatsApp. Eti rudisha Apostle Lee. So najua wakikuona hapa wanafurahia.
Nashukuru sana.
Hao ndio wanajua kwa nini wanafurahia, sio?
Sure.
But sasa nataka sasa utupe cha umetuandalia leo. Take over, sir.
Maybe before we start, tuanze tu na maombi.
Yeah.
Father, we thank you for this moment that you have given us. We appreciate you. Thank you because of KG Studio and people who are working behind the scene to make sure this is okay. Thank you because of everybody who will be watching us. We commit this show before your presence, Jesus.
Yes.
Let the Holy Spirit help us, give us divine wisdom, knowledge, and understanding. In Jesus' name I pray.
Amen.
Amen.
Wow.
Yes.
Take over, sir.
Thank you so much.
Yeah.
Today we are talking about evil family gatekeepers. Evil family gatekeepers.
Yeah.
And this is something that is very heavy. Wakati unasikia gatekeepers.
Yes.
Kazi ya gatekeeper, for example, ni kama tu watchman, vile unapatanga soja.
Hao wenye wanalinda hapo nje.
Yeah. Ni ku make sure mtu hataingia hapo kama hajapatiwa access.
Yeah.
In life, kila mtu anataka afike levels fulani.
Yes.
But you find there are evil gatekeepers that they don't want you to pass past certain levels without the access.
Okay.
There is another evil that is determining how far you can go. As a family, as an individual, in your destiny, there are evil gatekeepers now that are making sure nobody will pass through here until we give them access.
Yes. Yes. Hey. Hey.
So life is not just free. Life si kuishi tu ignorantly, as you say. Life is more spiritual.
Yes.
And a good example of gatekeeper, evil gatekeeper, it is written in the Bible about Jericho. Maandiko yanasema Jericho was fortified. Yani ilikuwa imejengewa ukuta ikakuwa fortified. That children of Israel could not be able to enter. That is now a gatekeeper.
Yes.
Though they needed to enter inside. Ndani ya Jericho kulikuwa na vitu mingi sana.
Yeah.
Ndio maana wakati walizunguka mara saba, then 7 days ilipoanguka, they entered inside, they took the best things. Then they destroyed it. Why did they destroy it? Because it was supposed to be destroyed, that they may have freedom. Another gatekeeper, nikiguzagusia tu hapa kwa introduction ili mtu aweze kupata the picture of it.
Yes.
Ni kule Yesu alikuwa ametoka. Jesus of Nazareth. Unasikia anaitangwa Jesus of Nazareth.
Yeah.
Can you imagine? Ni Yesu wa Nazareth lakini hakuzaliwa Nazareth. Why? Because niliambia watu Nazareth inamaanisha a watch tower. Yaani ni a tower yenye iko juu sana ambayo huchungulia watu. And this watch tower kazi yake was to make sure leaders will never be born. So this spirit was observing ni nani atakayezaliwa. There is a gate. Leaders can never be born in that city.
Okay.
So that spirit was a spirit of a gatekeeper to make sure leaders will never be born.
Yes.
Na ni kweli, Nazareth until today, no leader has ever been born until today.
Hadi leo.
Until today. There is no king, no leader that has ever been born.
Wow.
They make sure he will be born outside. So gatekeeper, it is a spirit within a family that makes sure there is a level watu hawatawahi pita.
Okay.
And na nasemanga one of the greatest ability ya gatekeeper spirit, it is to foresee. Gatekeeper spirit, they have ability to foresee. Wanaonanga ahead of you that they may be able to put up gates that you may not be able to pass through. Hii spirit inapatanga watu off guard because it foresees.
Saa hii unaweza kuwa uko sawa kabisa, kila kitu iko sawa until wakati utaoa. Because maybe this gate of limitation, the gatekeeper, yeye ako hapo to guard that nobody will succeed in marriage. So you think everything is okay until when it will be your time to marry.
But who brings these gatekeepers in our lives?
They are orchestrated by Satan. And there are many things that can orchestrate it. It can be witchcraft. It can be enemies. It can be spoken words. Even spoken words can become a gate to you. Spoken words, those words can become a gatekeeper over your life. Kuna watu wanakupiganga na maneno yao, what they speak, whatever they declare, that one becomes like a spirit that will hinder you to pass some levels.
Hiyo ni deep sana.
Unaweza kuwa uko na deni yangu, umekujia ile deni. Nikwambie sina hiyo pesa for now. Then you use your words. Na useme na wewe hutawahi shika pesa tena. You see that word? It will become a gate to me. Every time I want to touch money, every time ninaingia kwa breakthrough ya pesa, that word becomes a limitation to me. Some people, they don't just declare once like that. The reason why they foresee ni kwa sababu angalia Herode, wakati Yesu alizaliwa, hakukuwa announced. Herode alijua mfalme amezaliwa, alijua na nini? Hakuambiwa na mtu. Alijua na nini?
Yes.
So they were gates. They knew a leader is born and what we should do now. Kulikuwa na hata wise men. Hao wise men, maandiko yanasema they followed the star up to where the king was born. So gatekeepers have ability to see, to foresee. Utaoa lini? Ukioa, is that your gate to success? Utaingia kazini mwaka gani? In which company? Will that be the gate to your breakthrough? Now they make sure they become a gate that you may not pass that level. Ndio maana unaonanga there can be a family that has a limitation. Hata kama wamesoma namna gani, wako na madegrees, wameenda universities, There is a level hawapitangi.
Diplomas.
Unaangalia hivi unaona wasted destinies within a family. Lakini kwa masomo they were very sharp. So KG, angalia kwa masomo, the gatekeeper spirit ilimwachilia tu. Because it does not care about that. What it cares is, kwenyu nobody has ever risen above this, we are the gate. The moment you come to bypass that level, I'm with you there.
They wait.
They wait.
Mpaka ile level walisema.
Yeah, mpaka ile level walisema. And now, niwafungue macho zaidi. A gatekeeper stands at the gate of your victory. Ni kama vile Goliath alikuwa anasimama mbele ya Daudi. And the rule was, mwenye ataangusha Goliath chini, ataoa mtoto wa mfalme. So Goliath was a gatekeeper. Hakuna mtu ataoa msichana wa mfalme ama ushindi haitawahi patikana Israeli. So kale kalichezea Goliath kalikuwa kanachinjwa one year, another year. Na hao wote walikuwa wanapigana na Goliath, uelewe, they were experts. They knew how to fight. The same way, kwa familia mtu anaweza inuka aseme ni mimi nitaokoa. Sasa si nimefaulu, nimepata scholarship, ni mimi nitainua familia. You don't know there is a gate waiting for you. There is a gate waiting for you. Ni kama vile ukitoka hapa kuingia Uganda ama Tanzania, unaingianga kwa boundary. That boundary is a gate yenye ina separate Kenya na Uganda ama Tanzania ama South Africa. Askari wale unapatanga pale si wa kawaida. They are so specialized. They are expert. They are super warriors. Ili usije ukapita pale until you have legal document. Lazima uwe uproduce ID, uko na passport. Kama ni mahali visa inahitajika, wa confirm, wa confirm. So their gatekeepers stand at your entrance to greatness. At your entrance to good marriage. At your entrance to good position.
Hapo ndio gatekeepers wanakuja.
Na uelewe gatekeeper si, it's not just a demon. It's not just a demon. It is a demon that will make sure here we are guarding 100%. Here it is still death. Huku hakuna mtu anapitanga. Here it's still death.
No jokes.
Yeah. Here it's still death. So there is something that I have learned, especially concerning gatekeepers. Unapata mtu hapa Kenya amefaulu. Anaona sasa nimefaulu kwenda ng'ambo, So mimi ni kwenda nifanye kazi, nijengee wazazi, nijenge nyumba, niweke biashara. To shock you, many of them have come empty-handed. You might think it is a joke. Mtu ameenda Qatar, amefanya kazi 10 years, anarudi mikono mitupu. That spirit is a gate. Inauliza wewe ni nani? Ati utoke nje ya kwenyu, uje ubadilishe the state ya kwenyu, yenye hakuna mtu amewahi badilisha. Ukiangalia kutoka familia yenyu, babu yenyu alikuwa kwa maskini, wazazi wenyu kwa maskini, wewe, ndugu zako, sister zako, nyote hakuna mtu faulu. So this spirit is asking, who is this that want to go out and come back and change what you have said it will never change? Because umaskini, kung'ang'ana, it is a spirit of oppression, oppression itself.
Okay.
So you want to come out and take out people out of oppression because of money. And money cannot take people out of oppression.
Okay.
Because this oppression, there is a spirit that is making sure people remain in this oppression. That's why there is one lady mwenye alienda Dubai, akafanya kazi 17 years. Pesa anatuma nyumbani. Pesa anatuma nyumbani, anaambia mama, "Jenga nyumba." Anaambia mama, "Fanya hiki, fanya." Siku yake ya kurudi, alipata hakuna nyumba ilijengwa.
Yes.
Pesa yote alituma ilienda. This is a gate, it's a gatekeeper spirit.
Yeah.
Ina make sure you come back empty-handed, the same way you left your nation. The same way you left your village with two clothes, you come back with the same clothes.
Yeah.
It's a spirit of gatekeepers.
Okay.
Sasa unapata kama the source ni witchcraft, kama the source ni an enemy, kama the source it is spoken once, kuna vitu zile huwa anafanya to enforce that power that becomes a gatekeeper.
Yeah.
Kwa sababu for a spirit to become a gatekeeper, lazima kuwe na enforcement fulani ambayo inatumika. If it is witchcraft, you will realize there are sacrifices that are being made. Every time a sacrifice is made, ni ku make sure that power is active throughout. Mtu yoyote KG anataka kuwa limitation kwa maisha yako.
Yes.
Ameangalia watoto wako, akawa envy, wamesoma, wameenda university. Aende kwa mchawi, lazima aitishwe kitu.
Yes.
Na atakuwa akikuja tena anasema, "Si tulisema wasiende university? Nimesikia ni kama wanaenda university." Ataitishwa tena. So those spirits are serviced every time.
Okay.
It might be through the sacrifice, through enchantment.
Okay.
There are ones that are said enchantment. They can cast a spell. To cast a spell, it is an evil spirit that brings confusion to you. Ulikuwa umeendelea vizuri, but a spell has been casted upon you. A spell of drunkenness. And immediately unaanza kukunywa. Mtu angeokoa familia yao. Now a gate has come in, in the name drunkenness. You will never achieve what you wanted to achieve now. Because a gate has come in now in the name drunkenness, alcoholism.
So kumaanisha, vile umesema hapo nyuma kidogo, kumaanisha asipotoe sacrifice, kwa hivyo haitakuwa active.
Haiwezi kuwa active. It can never be active.
Okay.
If a family has a gatekeeper spirit, there is a spirit that is making sure at the gate people will never pass some levels. Uelewe, a service is done every time.
Okay.
Ni kama tu wokovu. Sasa umeokoka, huwezi sema, "Si niliokoka, hakuna haja ya kwenda kanisani, hakuna haja ya kusoma." You continue to do it to enforce that victory. The same way, whatever is done by the enemy, lazima iwe enforced. Kama ni kwa wachawi, altars are being sacrificed every time. Things are being sacrificed every time of a certain duration of time.
Yes.
If it is a man who spoke words against you, those words are casted out as a spell.
So spell haihitaji sacrifice ama nini?
No, a spell is spoken once from a certain altar that has power. Anyone who casts spell, he has authority.
Okay.
So when a man speaks by the authority casting a spell to you, that spell comes in form of a spirit to become like a gate to you.
Okay.
Unaweza pata hata it is the spirit of lust yenye imerushwa kwako now to become a gate. Mtu alikuwa na mamilioni, biashara ilikuwa inaendelea vizuri, ma investment vizuri, spirit ya lust inarushwa kwake in form of a spell.
Yes.
Ile mali yote itaishia in prostitution.
Kwa umalaya.
Kwa umalaya. Yote.
Mwisho ataangalia maisha yake nyuma hivi, watu wasemange, unajua yule alikuanga na maroli, unajua yule alikuanga na, because this spirit has been monitoring this man. Inauliza tutamkamatia wapi? Where can we put a gate? Because where he has reached to, hakuna mtu amewahi fika. So which form of gate are we going to use that he may never pass through this level?
So kumaanisha pia hizo gate kama utapita, bado kuna kitu kingine watafanya ndio urudi.
Yes. Of course. That's why it's a spirit that hunts you. A gate is not a physical gate. It's a spirit itself.
Yes.
Gate kazi yake ni kukulimit usipite mahali fulani. So those gates, usifikirie itakuwa moja tu. There can be many gates. And these gates will identify even your weakness. Because a gate can never come where you don't have a weakness.
Okay.
It cannot. If you have prospered well, unaendelea vizuri, they know there is a spirit of rust that you have. We will amplify it. It will become a gate to you.
Okay.
Rather than your wealth increasing, rather than you kuendelea kununua properties, this spell, this gate will make you now go backwards.
Well.
So you will not be able to pass ahead. A spell can be casted out to you na unakuwa na demonic exhaustment, uchovu usio wa kawaida, just to become a gate of limitation to you.
Hauwezi move sasa.
Yaani unasikia uchovu fulani, una lose interest na hata hiyo kazi umeajiriwa. It's a gate itself.
Oh.
Imeona the way you are working, the way you are improving, the way you are helping parents wenye destiny zao zimepiganwa nao tangu wakiwa watoto wadogo until now.
Yes. Yeah.
Na uone the way serious it is. Everybody ama mzazi wa kila mtu alikuwa na ndoto kubwa tu kama yako.
Yeah.
I believe at my age baba yangu alikuwa anaongea mambo makubwa kama vile naongea mambo makubwa.
Yeah.
Lakini uelewa saa hii ile age yako kuna vitu mingi sana hakuwahi achieve.
Yeah.
They never came to pass.
Yeah.
Usifikirie ni akili hakuwa nayo. Inaweza kuwa alikuwa na akili kubwa hata kuliko yako.
Kukuliko, yes.
Now you are coming in, chipping in, thinking now you will lift him up to make sure his destiny comes through.
Yes. Yes.
Well, it is not an easy thing. Just understand there is a gate somewhere that stood ahead of him. Utasikia historia zake za vile alifutwa kazi with no reason, vile alipata contract wakati tu inaenda kuingiana, wakasema hapana, hiyo contract wacha tungojee kwanza, ikapewa mtu mwingine.
Imagine. Ama akafanya pesa ikazama.
Ama akafanya pesa yote hakulipwa, and now
Kazama. Mpaka leo anadai. Mpaka leo anadai.
mpaka leo anadai. There is a gate there already. So you, by rising up, you want him to bypass that gate. Hiyo gate yenye iko kwake itakuja hata kwako. So some battles will not be your battles, some gates will not be your gates.
Yes.
Some gates zitawekwa kwako kwa sababu utatoa watu ambao waliwekewa those gates. Now those gates will come to you ili usiwatoe.
Oh.
So sometimes hiyo battle hata si yako, ni ya if you thrive.
Okay.
These people thrive. And we can never be losers.
So wako afraid we kama utapanda utapandisha hawa.
Yeah. Yeah. Sure.
Oh.
That's why unapatanga some coincidences are happening. Umeenda nje, umeanza kuearn kasalary kazuri, then unaanza kusikia vitu zina fall apart from home.
Yeah.
Mama yako ni mgonjwa sana, amepelekwa hospitalini, kunahitajika 100,000. Unaangalia 100,000 ndio nimesave up to now. Nimefanya kazi miezi 6, lakini kwa sababu ni mzazi, kwani atakufa? No, I have to chip in 100,000. Unakaa unaambia Mungu, asante. Ninafanya fanya kazi, unasikia baba yako ameanguka na pikipiki, amevunjika mguu.
Mguu Eh.
That is to show you this is not your gate that is limiting you. It is their gate now. Because unawatoa, unaenda kuwatoa mahali ambapo there was a spirit that was saying hawatawahi pita.
Yes.
There is a gate that was standing ahead of them saying you will never bypass this place.
Yes. Yes.
And gates can come in form of demonic orchestration. Ndivyo inaitangwa.
Okay. Okay.
Demonic orchestration. Demonic orchestration ni kitu ambacho kiko demonically planned by the enemy.
Oh.
And let me tell you, the enemy knows how to plan, how to orchestrate things. Some accidents that do happen, they are well prepared.
Okay.
Well prepared by the enemy.
Okay.
And they are well prepared because of your progress and because of what you are about to achieve. Unapata yani gari yako vile ilitokea. At the same time, ndio trailer ilikata brake. Na mahali unaweza escape hakuna. Hii side ni buildings, na hii side ni, yani the way they have calculated the timing, the day, ni lori gani itakuja na hiyo hatuta miss. It's called demonic orchestrated event of the enemy. Still as a gate. Still as a gate.
Yes.
Saa hii ni branch ya tatu umefungua ya supermarket. They will orchestrate a certain incidents. And they'll plan it many years. Let me tell you, many years.
Wanakaa tu wakipanga.
Watapanga. It's not just to send fear to you, but the truth is, Satan plans ahead of time. Saa hii anaweza kuwa amepangia mtoto wako firstborn, na hata hujazaa mtoto wako wa firstborn. Anajua vile atakuja kwa hiyo balcony, aingililie kwa hako kachuma akicheza, aende kagonge chini na kichwa directly na aende.
Hako kachuma kadogo.
Yeah, they have already orchestrated. If they know the destiny of your child is so bright, it is so great, huyu ndiye atakuja kuwa mfalme, they will orchestrate a certain demonic occurrence ahead to become a gate. What any form of gate, whether it will be in form of death, whether it will be in form of infirmity, it will be orchestrated. Some orchestration of things, it is madness, mental illness. Hujapata mtu alikuwa anaishi vizuri, mtu alikuwa very sharp in doing things, lakini mara moja madness imemuingia kwa akili.
Yes.
Amekuwa kizaa, amekuwa mwenda wazimu, just from nowhere.
Yes.
Enda rehabilitation. This, see the kind of people that are there. You cry. Big, big destinies. Great, great destinies.
Yes.
Because these spirit are asking, who is he?
Yeah.
To become what nobody has ever become. Who is he? There is a limitation here. Kings are never born in this family.
Yes.
Who is he? People never succeed in marriages. Who is he? Nakwambia there will be orchestration. Siku ile utaingia kwa marriage, the right one, shetani atakuletea mtu ambaye ako na pesa, anakaa vile unatakanga, but inside he is a demon himself. He is a demon. Confusion will come. Confusion. There is a lady that I've met this week, sitamtaja. Na akaniambia vile alikuwa tricked through relationship.
Okay.
Jamaa alikuwa anamkatia tu every time. Anamkatia tu every time. Lakini yeye haingii box.
Okay.
Anasema, "Mimi niko kwa relationship." Jamaa anang'ang'ana na yeye. Jamaa anang'ang'ana na yeye.
Yes.
One day akakuja akamuuliza, "Would you mind nikutengeneze nywele?" The lady said, "It's okay." Yule jamaa ati alikuja akampea shilingi 200, 200 shillings. Siku ile anataka kutengenezwa nywele. Alafu akaenda. Sasa msichana akajiuliza, 200 shillings inaweza tengeneza ni hata eyebrow inaweza tengeneza. Akaniambia from that day alishika shilingi 200. Alikuwa anaingia box ya huyu mwanaume hata hakujua alimuoa aje. Yeah. Akamuoa nini nini, wakati ako kwa ndoa ndio anarealize jamaa ako kwa Illuminati.
Eish.
We, akaniambia the demonic occurrences zenye zilikuwa zinafanyika. Akifanya sex na yeye, ana bleed 2 weeks continuously. Because blood is needed. 2 weeks continuously.
What?
Analala kwa nyumba, anasikia milango inafunguliwa, milango inafungwa.
What?
Akipata mimba, anaavya mimba before time. Every time anaavya. Aliniambia hata mzee wake siku moja akiwa amepelekwa maternity, alikuja akaingia na mlango wa nyuma, akanyonga mtoto yule amezaa.
What?
Demonic orchestration. Me, when I look at this lady, I saw a great destiny, my friend. Hata ukimwangalia hivi, you can see this is a great destiny. Sahii anakuambia about 10 years have been wasted. 10 years. Sasa nikashindwa, do you know 10 years ungekuwa wapi by now? Do you know 10 years ni milango ya aina gani ingekuwa imefunguka kwa maisha yako? Do you know 10 years ni pesa ngapi ungekuwa umeshika?
Yeah.
Those 10 years and gate was standing, saying you are beautiful, you are supposed to go far, but who are you? You can't go far than the far that we determine.
Eish.
So 10 years were wasted.
Life is spiritual.
Demonic orchestration. There is a gate standing there, asking, who are you now?
yes,
To succeed in marriage. Nobody has ever succeeded in marriage. Because of that, we are the gate.
Yeah.
We are the ones speaking. And let me tell you, KG, if you can investigate the source of these gates and you comply with them, you are going to succeed.
yes,
If you comply with them, you are going to succeed. Unapatanga kwingine, there is evil altars that were being served within a family. And since that generation that used to serve that altar passed away, those altars demands for a priest. And because of that, zinaanzanga kuwa stubborn into the lives of people. They limit people not to prosper. They limit people not to have breakthrough. It's a call they are calling you. If you are not on our side, you will never succeed. Ndio maana unasikianga traditionally, wacha niongelee about kwetu Central as a good example ile ninaelewa. Kwetu Central watu wanajua many cases unapatanga msichana haolewi. Hey, wasichana wamekaa hawaolewi. Mtu amegonga miaka 40, unaitwa kule nyumbani na wazee. Sasa wazee wanakukalisha chini, wanakuambia ni kwa sababu ulikuwa na deni, wanaziitanga ngomi ya waliokufa.
Eti waliokufa.
So wanaitangwa ngomi waliokufa. Hata kwa comment section watu watakwambia this is something very normal.
Watuambie. Watuambie.
This is something very normal. So unaambiwa utaleta mbuzi fulani zichinjwe ili hiyo deni ilipwe, uweze kuwa huru, uweze kuolewa.
So ni damu wanataka.
Yeah, so it means there is a gate standing, and until you comply with it, they will never give you access. Yaani wanakuambia hapa huwezi pita bila passport. Passport ni chinjia babu yako aliyokufa, chinjia the spirits za waliokufa. Kuna matabiko lazima zifanywe so that we may give you access. If you can't be on their side, you must be on the side where there is more authority than them. Until you comply with them. Sasa kuharibu zaidi, it is in the city now. By God's grace, most of my ministry imekuwa in city center. Most of my time, mimi nimefanya ministry mostly within.
Sasa hujaipeleka Nairobi bado uko huko ushago?
Saa hii it is the first time nimetoka outside city center. It's the first time since I started to minister.
Sasa iko wapi?
Saa hii ndio tuko along Eastern Bypass. We used to be within Nairobi City Center, Tom Mboya Street, Westlands.
Tunataka urudishe huko.
And they have learned a lot of things that people don't know. They are gatekeepers within the city. Ambao you might think they are mad people, but they are not mad people.
Hata tuliona mwingine juzi alikuwa mad person, kumbe ako na bunduki.
You think they are mad people, but they are not mad people. Their work is to identify who is putting up a new business, who is building this construction, who is this opening a church here. Personally, naweza kukwambia there is a man in town, Nairobi CBD, out of mind, mwenda wazimu kabisa, lakini mkifungua kanisa town, saa hii uliza wahubiri 10 wenye wamewahi kuwa city center, atakwambia amewahi kuja kwangu. Atakwambia huyu amewahi kuja kwangu. Na KG, I am telling you the truth. Hata ujaribu kufanya deliverance ya aina gani, the man himself is like a principality. Ai. Is like a principality. Niliangalia kwa TV nikaona hii ako kwa kanisa ya huu deliverance. Ako kwa kanisa ya huu deliverance. Ako kwa kanisa ya huu deliverance. Town tulifungua church hivi, alikuwa kwanza kuja. Hata tukiwa tunja connect vyombo. They are called gatekeepers, spies. They know nani amefungua kanisa hapa. Na wanataka kujua by which spirit do you have, how many people are you going to deliver, how many destinies are you going to deliver. The man is a gatekeeper, he sends information somewhere.
Even in business.
Not even in church, even in business.
Huku town.
Yeah, even in business.
Unasikia nataka kufungua biashara gani?
Yeah.
Nataka kuweka supermarket. Okay. Umeongea na nani? Na nyumba sio yake.
Si yake.
Unashangaa nyumba sio yako.
Yeah.
Mbona niongea na mtu fulani?
In fact, utashangaa sana kuna mahali huwezi weka biashara until uongee na watu fulani wa agree na wao.
Wa?
Kuna mahali huwezi jenga nyumba hapa Nairobi kabla uongee na watu fulani.
Hao ndio gatekeepers.
Hai, I'm telling you.
So gatekeepers sio demons tu. Pia kuna watu.
Kuna watu ambao wao wamefanywa kuwa gatekeepers.
Okay.
Enda Ukambani. Watu wa Ukambani watakwambia kule kuna drift za mchanga. Hapo ukienda uuziwe mchanga, kuna mtu ambaye utalipa, mwenye mchanga si yake. Jaribu kukataa kulipa, hiyo lori haitatoka hapo.
Wa?
Hata haiwezi guruma.
Hata ungurumisha.
Haiwezi guruma. Unaambiwa sasa kuna watu fulani hao lazima ulipe yao. Ukiuliza yao nalipia nini, unaambiwa We cooperate, lipa yako.
Cooperate, road iende, uende na mchanga.
They are gatekeepers, those people. They are the ones who keeps that gate. Until you pass through them, you can never get what you want to get.
So sasa watu tutawaita bado hivyo.
Of course. Of course. Kuna familia nilikuwa naomba nayo ambayo imekuwa ikifanya kazi kwa port. Hey, if you are dealing with water business, biashara yote ina relate na maji, you must be very careful and very spiritual. Hao watu wameteswa na magonjwa. Ai, madeni, pesa zote. Kwa nini? Kwa sababu mzee aliambiwa sasa huku kwa importation, hapa kwa sea, kwa port, sorry, hapa kwa kazi ya port, kwa sababu alikuwa na rank kubwa huko kwa port. Kaambiwa sasa hapa it is either you cooperate. Kuna watu lazima uonane nao, ukubaliane nao, wakupe access, na kuna pesa fulani utakuwa ukilipa. Yeye ameokoka akasema hapana, me I'm very much okay. Na yeye ni mtu very shallow, shallow in salvation. Alifikiria tu, ah, si Mungu ako na mimi. I will not cooperate with them. I can assure you that job ended. Na kila pesa alishika hivi, yote ilipotelea. Yote ilipotelea kwa magonjwa na kwa deni yote. Leo hii hawezi kukuonyesha kitu. Kila property, kila building alinunua na pesa ile aliearn na kazi ya port, zote zilichotwa. The wealth of the sea will go back to the sea if you did not cooperate with the gatekeepers of the sea. It is either you cooperate with them or you're on the side that has higher authority. It is either two. So gatekeepers are everywhere, everywhere. Unaenda mahali kuweka biashara, unaona tu kuna mtu anazunguka zunguka hapo tu. Anakuuliza, ni duka ya kazi unatafuta? Yani exactly. Ni duka ya kazi unatafuta.
Unatafuta.
Na kulingana na wewe ni mtu aindo, hata unaweza mlenga. Unaweza mwambia, ah, si duka. Alafu ukisema ah, ah, si duka, akwambie kama ni duka ya biashara ningekupea. Ziko hapa juu kuna 1400. Kuna
Nashindwa ah.
Umwambie naweza ziona, wacha nikuitie mwenyewe. Ama wacha nikupeleke kwa mwenyewe.
Ama piga hiyo namba.
Ya, anakupeleka na anaondoka.
Ameenda.
This man knows that area, how things operate, who is coming, what they want to put up there. Ni biashara ya aina gani?
Hata kazini pia kuna gatekeepers kule.
Ai.
Ndio upate kazi, cheza hivi. Cheza kaa wewe.
Yeah, ili upate kazi, you must do this.
Cheza kaa wewe.
And it is so spiritual but it looks physical. Ya kwamba umeenda kuitisha kazi kwa kampuni, alafu unaambiwa lazima ulale na mdosi. Unafikiria mdosi ni wa kulala amekosa? Unafikiria mdosi amekosa mtu wa kulala na yeye? Ah, it's a demonic orchestration. You are selling out your destiny. The man is a gatekeeper of that company. Whoever enters in that company cannot enter with their destiny. It is either you sell your destiny and you get a job.
Life is spiritual. Very.
Unafikiria ati mdosi ni wasichana amekosa wa kulala. Huyu jamaa, there is no kind of lady she can't afford. Hata wale ako nao hawezi wamaliza. But whoever is coming to work there in that company, unaambiwa na manager lazima ulale na yeye. Unaweza fikiria tu ni kwa sababu ya magonjwa. Ah, unaweza pata hata ako sober sana. Even you will be protected, but you don't know there is something he has exchanged from you. He is a gatekeeper himself that if you get job here, you don't get it with your destiny. Give your destiny there the entrance, then work without it. Magonjwa, kufutwa kazi for no reason, kusikia tu tamaa ya kazi imeisha, kukunywa pombe hadi unafukuzwa kazi, kuingia late. Yani vitu tu zinaanza kufanyika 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 kwa sababu huku kuja kukaa. You have sold your destiny. Stay for a while, go, so that another one may come to look for a job who will give us our destiny. Na yeye akae. There is demonic pattern huko na wewe uende. Na huko unafutangwa mara moja. Hakuna mambo ati ya kujiongelea ati leo nimeingia late, uninjamu kuliko.
Enda.
Wewe tulimalizana na wewe kitambo, ni wewe hujui. So we must be very careful because gatekeepers are everywhere. Everywhere. Even if it is a church you are putting, gatekeepers are there always. Mahali nimefungua kanisa, when we went there to open a church, kulikuwaga na jamaa mwenda wazimu kabisa. Alikuwaga anakaa hapo kwa barabara.
Watu wale tulianza nao hata wanamjua. That man, wakati tu tunakuja kufungua church, tulikuwa tunampata yeye alifika kitambo. Since 5 alikuwa ameketi hapo.
Asubuhi.
Asubuhi, Yeah.
5 ya asubuhi.
Ameketi hapo nje ya church.
Anakuja kufanya?
Kuketi tu. Na unajua keti kwa mlango, si huwezi mwambia ondoka. Ameketi straight kwa mlango yetu nje, hapo karibu na lami. Ndipo amekaa. So nikagundua pattern. Tukifungua church, tuwashe instrument, anaanza kumove. Anaenda pale kwa kona ya lami, anarudi tena kwa kona ya lami. Anaenda kwa kona ya lami, anarudi kwa kona ya lami. Nikarealize every time tumeconnect vyombo, tuanze service officially, stima inapotea.
Wa.
Tulifanya service bila stima almost one month. Service ikiisha hivi, stima inarudi. Yaani tukisema "May the grace", service inarudi.
Stima inarudi.
Ai, siku moja nikakasirika sana, nikapigia Kenya Power. Nikawauliza, "Kwa nini stima yetu mnakatanga every Sunday? Kutoka hii masaa hadi hii masaa?" Hata huyo mtu wa Kenya Power alishangaa sana. Nilimwambia, "Hebu nitumie meter number." Akasema, "Hapana, ai, laini ya kwenyu haijawahi katwa stima. Hata leo hatujasikia kesi yote stima imekatwa." Sasa nikaanza kujiuliza, kwani who is this man? Kwani who is this man? Do you know the day we started to pray now against him, to wage war against him, that man was never found there again. Hatukuwahi muona.
So
na stima ikarudi normal. Sometimes tungeweka revival jioni, then transformer ilikuanga hapo nje ya kwetu inalipuka. Those who are coming those days, they can tell you. Tulikuwa tunafanya service na transformer iko karibu na church, ilikuwa inalipuka, moto inaingia hadi kwa dirisha. It is better transformer ilipuke na nyinyi msifanye hiki. That is a gatekeeper. Kuna mahali hata biashara huwezi enda enda ati kufanya hivyo. Biashara, there are places you don't just enter and you begin a business. The gatekeepers within that area will make sure utaingia kwa madeni. They will make sure utagonjeka. Hata kama ni watoto wako, watagonjeka until you close that business.
Wow. Gatekeepers.
They are gatekeepers everywhere, making sure whatever you do, it will never succeed.
Yes, yes.
Kuna level tu hamtawahi fika. Hiyo level hakuna mtu anapitanga. Si kwenyu. Kwenyu hamwezi pita.
Yaani wamesema kwenu hampiti hapa.
Hampiti hapo. Kama watu hukufa They are there to monitor.
na wako hapo kumonitor.
Na mimi nakwambia they foresee. They foresee.
Wanaona mbele yako.
Wanakuchekeleanga tu when you are having progress, wanakuchekeleanga tu. Wanasemanga, "Huyu, I wish angejua atakapooa ni bibi yake atamuua na sumu."
Ai.
They already know.
Boy.
Huku watu kufa at the age of 45 years. Huyu anafikiria amefaulu. Hajui yule anaoa na harusi hiyo kubwa hivyo, mkidance, huyu huyu ndiye atakuwekea sumu akumalize exactly at the age of 45.
Boy. Mungu atusaidie.
Wanakuangalia tu, wanakuangalia tu, unaendelea vizuri, mambo yako sawa, wanakuangalia tu, they know. One day ile ugonjwa tutakurushia. Utaanza safari ya hospitali. Safari ya hospitali. Until we take everything that you have achieved. Huku hakuna mtu hupita hii level.
Simu yako imelia ama yangu?
Ni yangu imevibrate.
Oh.
Huku hakuna mtu anafikanga hii level. Amezaa mtoto vizuri, huyu mtoto ni sharp, ni bright. Anaambia community mzima, "Ile mtoto wangu amefaulu, tuko na chai yake ya kwenda university." Kumbe gatekeeper hata atakuja kwa hiyo occasion. Ako tu kwa hiyo kijiji.
A witness.
Amekuja kucontribute mtoto aende university. Kwa sababu yeye ndiye aliachwa kama observer wa hiyo kijiji.
Yes.
Anajuanga huku hakuna mtu amewahi fika university. Huyu ndiye anafika university. It is so easy. I'll contribute.
Na hii ndio mwisho wako.
Yule mtoto alienda university, wewe uko ushago, mama, unajikaza, unalima. Pesa ile yote unatuma ya school fee, ananunua dawa za kulevya, za kujidunga.
By the way.
Ba.
Na labda hata hakuwa anatumia.
Hakuwa anatumia. Nilikwambia inaitwa demonic orchestration. These gates can see ahead. Wanaona huyu kama atamaliza na ashike degree hivi, familia yote imekombolewa. Imepita mahali tulisema hawatapita. Tulisema hawatawahi jenga. Huyu atajenga. Tulisema huku hakuna mtu yote atakayefaulu. Through huyu, watu watafaulu.
Mtoto amekunywa, amekuwa mlevi, amekuwa kichaa. Wewe unangojea graduation. Yule gatekeeper alicontribute wa kijiji anacheka tu. Anajua wewe ati unangojea nini? Unangojea graduation ya university. Na ni yeye atakuja wa kwanza kukuuliza, na kwani ana graduate lini? Si naona ni kama miaka 4 imeisha tangu aingie university. Na wewe mama unamwambia hata tunapanga kwenda kusikia, hata hajulikanangi kwa hiyo shule. Hata yuko kwa list. They are the gatekeepers. They make sure this level nobody bypass it. Nobody can attain this. Hakuna mtu anaweza kaa kwa ndoa miaka hii. Spells will be casted out, words will be spoken. Na ujue mtu tu anaweza angalia vile umefunza watoto wako vizuri, vile wamefaulu, atumie maneno yake to become a gate. Maneno yake tu aitamke hivi, it becomes a gate. Huyo mtu utamuomba school fee akupatie. It is a spirit yenye imefanya umuombe school fee yeye mwenyewe na hata kataa akupatie. Ili ushindwe kumrudishia. Atumie that one as a gate upon you. Kwambie wewe umekataa kunirudishia hiyo pesa yangu. Na vile ilikuwa ya muhimu, na wewe chochote utagusa kitapaa. Na anaweza kosa kukuambia ukisikia. Anaweza enda atangaze kwa sababu ako na legal right. Kuna entry point yenye imepatikana. Nimekupea pesa na nilikuwa hujanirudishia. So I will use that as a legal entry point. Unapata from there, watoto wako ulikuwa unafunza vizuri, hakuna pesa, wametoka shuleni wakiwa hawajamaliza. Problems begins there. Wale watoto wangekuwa na destiny kubwa wangemaliza university, wameachia second year. Mtu ameanza kuajiriwa kazi ya hoteli, kupikanga, kuosha. It is a gate that is standing ahead, saying hapa, hapa huwezi pita. You will think it is easy until you find people wenye wameenda embassy over seven times. Over seven times. Mmoja alienda anaambiwa hiki, akaenda anaambiwa hiki, akaenda, finally akaandikiwa letter, akaambiwa visa yako imeenda through. Visa yako imeenda through. Tutatuma na courier, hizi gari za courier, just the way they do it. Tutaileta kwa post office yenye iko karibu na wewe, uende uchukue. Ameelezewa tu ikiletwa utafanya nini na nini hivi. Akaenda akaichukua na ametumiwa letter. Congratulations, kila kitu iko sawa. Ndani ya hiyo visa kuna bahasha. Ile bahasha kuifungua, kusoma, anaambiwa bado haja qualify. Gatekeepers have looked. Wanaona huyu msichana, hatuwezi mshika na pombe. Kama ni the spirit of lust, hiyo hatuwezi mshika. Kama ni kwa ndoa, hatuwezi mshika. What can we do? Anataka kutravel nje, akitravel nje, all our plans will fail. Na sisi tutaka make sure she will never travel. She will never travel. Na kama utatravel, ndio utajua hujui. You will cry in America.
Ulisuffer. Utasuffer kusuffer.
You will suffer in America. You will desire kuwa Kenya uosheange watu magari. Where you are still in America, because there is a gate that speaks there. It says, "Who is this?"
Unajaribu kuicross.
Unajaribu kuicross. Pale kuna military warriors in the boundary. They are trying by all means they can to make sure you will never bypass that level.
Oh. Life is spiritual. Very. Wacha tuongeze very.
Sometimes they use fear, the spirit of fear. You can be having a great destiny, you are a daring man, but fear comes in you that you may not try those things. Because it is a gate itself that is using fear. Kuna mtu kile kinamtesa itself, it is a spirit of fear, not a normal fear. Just a spirit of fear kabisa. Anaweza shika 2 million. Ajiulize, niweke Uber? Ai, Uber na ikiweza chomeka. Niweke Uber na ikiweza knock engine. It's a spirit, the gatekeeper. Wanajua huyu hii pesa ameshika, if he can buy Uber, ita thrive. Najiuliza ama niweke cosmetic, na watu wakiweza andamana town yote ifagiliwe. Utapata hiyo pesa itapotelea tu huko, kujaribu tu kupanga, what can I do? Because of fear. Because of fear. By that you will never attain what you wanted to attain. The spirit of fear, it is a spirit of a gatekeeper.
To make sure what you fear daring, you will never dare it. It is a cage. Utaendelea tu kukaa hivyo kwa cage, kwa cage, kwa cage. Some of them it is a spiritual husband. Do you know kuna watu ambao their success is in their marriage? Kuna mtu tu, when you marry the right person, it is the beginning of your victory. The way you be compatible and the blessings of God, the way they will begin to come. Before ufike mahali pa kuolewa, wanakuoa before. Spiritual husband comes to sleep with you at night. There is a spirit that sleeps with you at night. You're already married spiritually. And anyone who is being molested by a spiritual husband, you will never get married. It is very hard because there are spirits that are owning you. They are owning you. And everybody who is molested by spiritual husband ni mtu ambaye ako na self esteem, hawezi jiaccept na anafia ndoa sana. Anaogopa ndoa sana. Because anaonanga ukinioa wewe kama mwanaume, what these spirits do to me at night, it is the same way you will be doing to me. Anakuonanga tu as the same as that spirit. Because the act itself, vile anafanyiangwa, ameshachoka. Ameshachoka, ana feel exhausted, ana nguvu. So that gate will make sure you will never get married. Because already they have been molesting you throughout the night. They molest you, they visit you every night. Those attacks keep on coming. Those attacks keep on coming. Because of that, you will never get married. So a gate will be found by all means. By all means, to make sure hapa, you can never pass here, no matter what you do. Some of them, it is delays. Unapata things just delay for no reason. Umepanga kitu vizuri, project imeingiana, umeongea na wale wanakupea contract vizuri sana. Na hata unaenda kuisign, wewe unangojea ivane. Unangojea, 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 mnazungushwa, mnaambiwa pesa hiyo project ilikuliangwa. Hiyo inapotelea hivyo. Kwa sababu ile project wanajua ingeingiza like 30 million. Wanajua KG akiguza 30 million, hiyo imemuinua milele na milele. Juu anajua yeye ni mtu wa kucalculate vitu zake vizuri, ni mtu wa kuplan. Chochote ana plan, kinaendanga through. Yeye si wa kukunywa pombe. Yeye si wa wanawake. So what shall we do? We will make sure this project will never go through. But all of them stale projects. All of them stale projects. All of them stale projects. Because of a spirit of delay coming in form of a gate. Ile harusi mlianza kupanga, coincidences zinakuja. Hiyo harusi ikikaribia, coincidence. Hiyo harusi ikikaribia, coincidence. Mnaipeleka mbele, coincidence. Mwishowe yule alikuwa akuoe, umempata na msichana rafiki yako. Ha, mnaikanzulia hapo.
Imeisha hivyo.
There is a gate somewhere standing. Inauliza nani huyu anataka kuenjoy ndoa? Huku kwetu people don't enjoy marriages. Who are you to enjoy it?
Gatekeepers.
Because of that, we make sure there is delay. The moment you are about to be married, something will come in. It is either hakuna pesa ya harusi, haitoshi, watu hawajatoa, wazazi kule hawajakubaliana, bado wanapigana, wale na wa huku na wa huku wanapigana. Mwishowe kitu itafanyika yenye utasema hata simuoi. Na utasema Mungu ni mwema, alinionyesha before.
Sema, kama sio Mungu, ningejipata kwa hali mbaya.
Kama sio Mungu, ningeingia kwa ndoa with the wrong man. You don't know, He was the right man, he was the right woman.
Wrong woman.
But something was planned, something was orchestrated before that time of wedding comes. Unamalizana na huyo. Because ya uchungu hata hujaheal. Shetani anakuconnect na mwingine haraka haraka kabla uheal. Because when you are wounded, when you are not healed, you are not sober. Whoever comes close to you, mwenye anaweza kukuvumilia, mvumiliane na yeye, unajipatanga kwa ndoa. Kuna watu wameingia kwa ndoa bila kujua. It was their time of emotional crisis. Wameachwa. Utaingia kwa ndoa ambayo itakutesa milele na milele. Mwanaume anakuambia, "Why should you work and I can provide?" I'll provide, stop working. Yaani huyu mtu ametumwa tu ku make sure ile destiny umepewa na Mungu kubwa, utaipursue. You will never pursue that destiny. Ataifanya iwe useless. Utakuanga unakaa kwa nyumba, kwa nyumba, upewe chakula hapo, upewe nini hapo. Siku moja tu ataruhusu tamaa na wewe, kwambia, "Hui, nyumbani."
After 20 years in marriage, after 30 years in marriage, unaambiwa nyumbani.
20.
Uko na kazi, umewahi jinunulia kitu, umewahi save hata shilingi? Yani that gate is so happy. We have wasted your 30 years in the new marriage. Now we can release you. Sometimes a gate haitakuzuia milele na milele. If right now a gate can come to me at my age, inifungie mahali fulani with a certain pattern, niwastiwe like 30 years, hata nikiachiliwa kurecover my time it will not be easy.
Ita take long.
There are things that I will never recover. So utapata msichana aliingia kwa ndoa, wrong marriage. A spirit pushed her to the wrong marriage. Amekaa hapo tangu akiwa msichana mdogo, amekuwa mama. Saa hii ako 55. Hafanyi kazi, si nini. Bwana anamwambia weka hapo tu, I'll provide. I'll provide. Take care of children. Funza watoto. After amefikisha miaka 50. Saa hii ni mama kwa na watoto wakubwa, hata hakuna mtu anaweza muoa, ndiye anafukuzwa. Ni ule bwana anaoa bibi wa pili, anasema ah, nimeleta bibi mwingine.
Ambia enda. Anaoa second wife.
Can you imagine KG ukiwa na miaka 55 ndio unatafuta nani atakuhost?
Si ndio?
Utakapopata mtu wa kukuhost, unatafuta kazi ya kufulia watu nguo. Will you ever rise again?
At 50. Ai. At 50 huwezi. At 50 unajua sasa wewe unaenda ukiendanga.
Unaenda ukiendanga. There is a man in the Bible.
Hizo stress na nini depression itakumaliza.
There is a man in the Bible anaitwa Joachim. Maandiko yanasema Joachim alikuwa mfalme at the age of 18 years. What a privilege to become a king at the age of 18 years.
Imagine. 18. Ama ukuwe millionaire.
Mimi kitu ile ilinistua, maandiko husema he ruled as a king 3 months and 10 days only. Alikalia kiti ya mfalme, aliitwa mfalme 3 months 10 days peke yake.
Kwa miezi Wa.
Vita ikatokea, akaenda kupigana na adui, akashindwa, wote wakawekwa mateka, akafungwa jela, akakuwa sasa mtumwa, amefungwa jela.
Kutoka kwa mfalme.
Maandiko yanasema aliachiliwa akiwa na 55 years.
Yes, 55 years.
Na ukifanya deep theological research, utarealize angemaliza kuwa mfalme akiwa na age ya 55 years.
Kamura.
Sijui unaona vile hiyo kitu ilikuwa iko planned. Ile miaka 55 hii miaka ungerule from 18 years to 55 ndio ungekuwa mfalme.
Oh, yeah. I'm getting you now.
Hiyo miaka tutaiconvert, badala ya uwe mfalme utakuwa mtumwa. You be a prisoner up to the age of 55. Na akiwa na age 55 alitolewa jela na mfalme mwenye alitake over. After yule mfalme alimshika mateka. Ni mfalme mwingine alitake over. Kijana wake akasema, achilie huyu kijana. Akulange hapa kwa meza yangu, mimi mfalme. Mtu alikuwa mfalme. Sasa amezeeka ndiye anaachiliwa akulange kwa meza ya mfalme.
Kai. Ish.
Kuna watu watakwambia mimi nilifanya kazi airport miezi 2.
Haki.
Nilifanya kazi airport miezi 6. There is a lady who worked in a very good bank. 3 months only. 3 months. Magonjwa ya tumbo ikaanza. Ai, tumbo ikampeleka. Kila time ako off. Kila time, kwani uko wapi? Tumbo. Ai, hata wewe kama ni wewe uko in charge ya kuajiri watu, wewe utamvumilia kweli?
So walisema ameanza kazi.
Yeah.
Na huko hakuna mwenye anafanya kazi. Attack.
Huku ile level watu hawafikangi.
So wanaona hiyo level yenye tuliseti huyo amepita kwa nini?
Huyu amepita kwa nini?
Tumuende.
He must be in our category.
Hey.
We, magonjwa ya tumbo, vidonda za tumbo ni akashindwa kufanya kazi.
Yes.
In that position, mwingine akawekwa.
Akarudi kwenye alikuwa.
Kuna kijana aliniambia vile ameenda kufanya kazi ng'ambo, ame try like 5 times. Kuenda si shinda, ye visa yake ikaangi.
Oh, watakuacha uende.
Ye visa yake ikaangi mara moja pa. Naambia Mungu sasa ni pesa ninaita, inapatikana.
Umeenda.
Anaenda. Akienda kule zile kazi alikuwa anapelekwa, anaambiwa ngojea kwanza. Ngojea kwanza. Anaona huku nitaishia, wacha nijitume. Naanza kazi ya kuoshea watu magari. Naanza kazi ya tukazi casual, casual, casual. Anakamatwa na askari, anaulizwa unafanya nini, where do you work, anakuwa deported. 5 times.
Yaani huyu jamaa anaambianga mabesti wake, unajua mimi US naijua vizuri.
Huyu jamaa ako Kenya.
Ako Kenya.
Si unipe huyo.
We have prayed with him, by the way, we'll be traveling. Let me show you. He will be traveling. We have prayed with him, he will be traveling.
Lakini before akuja ashare kwanza ushuhuda.
Hii kazi hata ni mfuasi wako nitakupatia.
Kama unaniona, kama unaniona.
He is your follower. He is your follower.
Kama unaniona, ninaomba kwa heshima. Sikuforce.
Eh?
Wewe nakuomba kwa heshima, njoo tu ushare ushuhuda, your testimony with us before you travel. Tungependa sana.
Ni mfuasi wako, nitakuconnect na yeye.
Ni
I think he has a great testimony.
Aya, yakuje.
But right now it has gone through. And I believe right now he is going to succeed.
Yeah.
Yeah.
Wow.
So imagine yeye anaambia, hata ninamwangalia hivi nasema, hey, yani huyu jamaa ameenda USA 5 times. 5
So gatekeepers watakuacha uende.
Na hata nauli ya kurudi saa hii.
Lakini utarudi. Wanasema wewe panda ndege uende.
Kupanda hatuna shida.
Utakuja tu.
Hata ku earn wealth hatuna shida. Bora usirudi na hiyo utajiri.
Oh.
Bora urudi tu vile ulitoka.
Kwa sababu hiyo limitation ilisetiwa.
Bora urudi vile ulitoka.
But the question is, Huyu gatekeeper umetuambia anaweza kuwa witch ama altar. A family member anaweza kuwa gatekeeper pia.
Of course.
Na pia umetuambia about words.
Yeah, words.
But sasa what about a family member?
Because wacha nikwambie, most of people who use words as a gate, they are people within a family. Keji mimi huambia watu, kama ni watu wa familia, you will know them at the middle of their jokes.
Okay.
At the middle of their joke, you will know they are.
Yes.
Ukianza kusikia mtu anakuambia, haya cousin, umepata mimba, uko karibu kuzaa, umetangulia mbele yangu, sisi tumebaki nyuma, lakini tunakuja tu. Some ones never take them rightly, my friend.
Yes.
Some ones never take them rightly. Many are just in the family. Juu mimi nimedeal na watu recently. Kuna aliniambia auntie yake, because yeye ako nje. Auntie yake kila time mtoto wake anataka school fee, namwambianga unaweza niongezea, unaweza niongezea, unaweza niongezea 3,000. Every time anamwekea, something happens to him mahali yako. Msichana wangu anahitaji laptop, nilikuwa naomba tu niongezee. Immediately kitu ina happen kwake.
Wow.
Wakati alimwambia sasa mimi sina pesa, hata mahali nimefika sina anything, hakuwahi muongelesha. What a coincidence. You look at it and you ask yourself, what a coincidence. By the way, a gatekeeper can rule well when somebody within your family is appointed to be a gatekeeper.
Okay.
Because this person who knows you well. Wakati mnafanya harambee ya mtoto wako, atahudhuria. Wakati mko na mchango, atakuwa part of that mchango. Hata ukienda ng'ambo, ama msichana wako, si ako na uhuru wa kumuuliza uko ng'ambo state gani? Na huwezi mdanganya. Utamwambia mimi niko California. Unafanya kazi sasa wapi? Hiyo kampuni inaitwaje? Ina deal na... Yeah, this is a person who has all your details. Ndiye atakuwa the source of you being fired.
Okay.
Atakuwa the source of you not being paid your money. Because he knows everything about you. A gatekeeper can be even closer to you than you can think or imagine. Even your wife, if you are not careful.
Hey. Wife.
Your wife can become a gatekeeper to you. And she never agrees with every project you want to do. She can never agree. You might think it is normal. Some things are evil orchestrated things. Umetafuta pesa vizuri, umeng'ang'ana, umesave, umesave. Sasa unamwambia bibi, nataka ninunue Uber. Sasa hii nikianza kufanya kazi hivi itarudisha. Anakuambia hapana.
Hiyo Uber achana nayo.
Yeye kwa hii Uber achana nayo. Uber saa hii ni nyingi sana. Uber saa hii itarudisha. Wewe weka biashara ingine, invest biashara ingine. And you see, you as a man umeplan and imetosha na unataka sasa kufanya kile wewe unataka. So kile utafanya, mtaanza kubishana, utamwambia lazima ninunue Uber. Unajua atakwambia nini? Inunue, utaona. Utakuja kuniambia.
That word itself that has been declared, yeye anaweza kuwa hajui the power of that word.
Yes.
It can be a spirit pushing her until she uses that words yenye itakuaffect. Utaenda vizuri uinunue. Ukuje na we, kumbe engine ulikuwa umewekewa yenye iliharibikanga kitambo. Ni kushikilia tu, imeshikilia hivi.
Ama ukuje tu hivi Upate ka accident.
Ama ukuje hivi accident. Na si accident hivi hivi. Hiyo gari unaambiwa hiyo sasa, hiyo labda uuze ikiwa scrap metal.
Okay.
Yani, and gatekeeper is just inside your house. Whatever this spirit sees you are about to do that will make you progress, ina attack. Na i attack from far. Just from your wife. Hapo hapo tu. Sema uba. Utafunga tu. Wewe fungua tu. Hardware utaifunga tu. Na sisemi tusisikize the advice of women, but I'm telling you, you must be extra cautious. Because nimekwambia, the words can become a gate.
Yeah.
And words will come from somebody who is just nearest you, nearer than you can think, or even imagine. And not just words. Even witchcraft is inside the family.
Okay.
Witchcraft, mtu anaangalia watoto wako vile wamesoma, vile wanaendelea vizuri, anawawekea kikitu. Unapata msichana amepotelea kwa ulevi, kijana amepotelea kwa madawa za kulevya. Yaani ameruin familia mzima. He is a gatekeeper himself. Mwingine juzi amelia sana hapo kwa ofisi.
Yeah.
Aniambia, "Pastor, mwenye amefanya hizi vitu zote hadi maisha yangu yakae hivyo, si ati hatumjui, tunamjua, ni auntie yetu. Na hata yeye hajifichi, anasemanga ukweli." Yaani unaona auntie ya mtu amepambana na nyinyi hata hajifichi. She's very open, I'm the one. Yeye anasemanga huku hakuna mtu atawahi faulu. Hakuna mtu atawahi olewa. Hakuna mtu atawahi safiri ati huko.
Huyo ni gatekeeper.
Brother yake alikuja Nairobi akasema ati ameenda Nairobi. Huyu atakunywa yote, atakunywa hadi mpeleke kaburini. Huyu msichana akasema, "Brother yangu, it can never be my brother. Hatakunywa." Saa hii ako chini ya kaburi.
Wacha.
Aliajiriwa kazi mzuri, akakunywa, akakunywa, aligongwa na gari akiwa mlevi. Just words being spoken. Just words being spoken. And because of ignorance, mimi kwanza mtu yoyote huongea na mimi akiwa ng'ambo, umpea caution ya kwanza. Najua umeenda huko kuna pesa, najua umefaulu. Don't be Father Christmas to everyone. Hukuitwa ukufie familia yenu yote. Hii neno mtu anaweza kosa kuielewa. Mtu anaweza niinukia, but I know what I'm talking about.
Yeah, watuinukie tu tukiwaambia ukweli pia.
Hukufaulu uwe msaada wa kila mtu kwa familia.
Yeah.
Sometimes lazima uambie Mungu, "God, guide me." And every time unasikia unang'ang'ana kusaidia mtu ambaye amekuitisha msaada, unang'ang'ana in your spirit, just stop it.
Okay.
Just stop it. Sometimes it is the spirit of discernment. Discernment, it is the gift of the Holy Spirit. Vile KG unaenda kuingia gari, hata kama imejaa na uko na haraka, unasikia kitu inakwambia, "Ai, ama ningojee tu hii next." Just enter the next one.
Ama labda hata ijajaa, patroni waambie pande ile ya nyuma.
Yeah. Panda ile, yani
na unaangalia masaa unashindwa, wa.
Unaangalia hii, lakini niko late.
Hii iko na watu 10 ijae. Hii haina mtu.
God tries to save people in many ways. You are not Father Christmas to everyone.
Yeah.
Ukiambia huyu anahitaji, unatuma. Ukiambia huyu anahitaji, mtoto anataka socks, unatuma. Mtoto, you must be very careful.
Careful.
Some gatekeepers, they have been sent to monitor you, to monitor your finances, your profit. They want something from you, like this. Wewe unaishia hapo.
Wow.
I'm saying this because ninadeal na watu very complicated. Wengine tu ni ile nalilianga tu Mungu, naambia Mungu, simama na hawa, na uwaone tu huruma. Mtu amekaa ng'ambo 30 years. 30. Hakuna kitu ameachieve. Magonjwa, ulevi, dawa za kulevya. Na ukisikia vile mtu anakwambia, "Pastor, me I'm very sharp. Mimi nilifanya kazi huku, nimefanya kazi huku, kwote sikaangi, miezi 3, miezi 6, wananifukuza kazi. Miezi 3, miezi 6, wananifukuza kazi." Anakutajia watu anajua. Unauliza, "Hii, kwa serikali ya US watu nasikianga kwa news."
Ndio.
Huyo mtu ananiambia, "Pastor, hata namba yao niko nao. Hata wananijua." Hai, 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 hai.
Yani wonder what kind of demon is this? Imekufuata huko, inakumonitor huko. Unakalia kiti cha ufalme hivi miezi 2 unatolewa. Unaingia kwa kampuni miezi 3 unatolewa.
Gatekeepers wamesema na hapo hutapita.
Hapo hapo hutawahi pita. We will be the gate. We are the one who speaks. We are the one who says. Who is going to bypass here? We are the one who says. Kuna mama. Huyu mama watoto wake wote hawajaolewa. Wote hawajaolewa. Three of them. Na hao wasichana wote watatu wanataka kwenda nje. So every time they keep on apply, apply. Na ni wazee. Sasa ni wamama wakubwa. So huyu mama amekuwa hiyo issue ikimdisturb sana, mama ya hao watoto. Imekuwa ikimdisturb sana. Akaitwa kule kwao nyumbani na wazee. Kaambiwa sasa kuna mambo tumeona iendelee vizuri. Ai, hawa watoto wako wamekaa sana hawajaolewa. Akaulizwa, "Huoni kuna shida?" Of course ungejibu aje?
Naona iko.
Juu hata wewe unaiona iko. Sasa akaambiwa tumekuita kwa sababu number one, umefanya makosa kubwa sana. Na unajua makosa ni nini? Alileta wasichana wake watatu, we prayed. Na wakati tuliomba, mmoja alipata breakthrough akaenda, saa hii ameenda.
Oh.
Na hao wengine bado tukawaombea. Na nikatangaza hao mama wataenda mahali destiny yao iko, na mwenye alikuwa aoe, even if it is late, it is never late with God. And there is a prayer that we prayed ya kuwa disconnected from evil altars, connected from brand voices, evil pattern of family. There's something we did for quite a long time. Mmoja wao ameenda, the firstborn, the lady, ameenda nje. So alipoitwa kule kwa wazee aliambiwa, number one, umefanya makosa kubwa sana. Sasa kile aliambiwa ndicho kilinistua sana until today. Nikajua life is so spiritual. Huyu mama aliambiwa, "Unaona huyu mzee amekaa hapo? Sasa there is another mzee alikuwa hapo. Hata yeye ni kukuja amekuja ameitwa. Unaona mzee wa huyu ameketi hapa? Msichana wake amerudi Kenya juzi kwa sababu yako." Sijui kama, I'm telling you the truth, this is like 5 months ago. Just 5 months ago. Kaambiwa huyu ameketi hapa, huyu mzee, msichana wake amekuwa ng'ambo. Na ni sisi tulimtuma huko. Ni sisi tulimuombea. Na ni hao wazee sasa traditionalist. Ni sisi tulimuombea tukamfanyia matabiko ili aweze kwenda. Ni sisi tulimpatia destiny hiyo. Juzi amerudi. Sasa mama akauliza, "Mimi ninarelate wapi na mzee simjui msichana?"
Shida iko wapi?
Akamwambia ni kwa sababu kile tulimpatia, tulimpatia chako kwa sababu wewe hufanyi kile tulisema. Kile tulikwambia utoe huku, tulikwambia utoe mbuzi fulani ili watoto wako walilisiwe. In fact, ilikuwa atoe mbuzi na wasichana wote wawe circumcised.
Andika.
Unasikia statement ilikuwa nini? Walikuwa alete mbuzi fulani zile walikuwa wameitishwa, I think 15. Nao wasichana wawe circumcised. Na wazee. Ni kitu inakustua, but it's something very, very common. It's very common. Yeye alikataa. So akaambiwa ni kwa sababu ya hivyo, sisi wazee na wazee wale waliokufa, wale wako mbele yetu, our fathers, wamekasirika. Ndio maana tumekuita hapa. So another altar, another traditional service has to be done. Kama hutafanya hivyo, huyu ameenda, tutamweka chini. Yeah, huyu ameenda, tutamweka chini.
Oi.
Akaambiwa huyu mzee ako hapa, amekuja hapa akilia. Kile tulipatia mtoto wake kimeenda. Because we assured him, mtoto wako tu ataenda ng'ambo, ni sisi tumembariki. Na pesa ya ule msichana nikwambia alikuwa anatuma tithe huko. Yeah. He used to send money there.
Oi.
Hata baba yake akiwekewa pesa na huyo msichana, lazima portion fulani alete pale. Yeye anaamini that traditional shrine, ndiye anaamini. So huyu mama immediately alikuja kuniona akaniambia, "Hey, hiki na hiki ndicho nimeambiwa." Nikastuka nikasema, "Hey, life is more spiritual than what you can think or even imagine." The more we pray, we had to pray so much kwa sababu ya msichana wake, because the same day alienda kule, ile kampuni ilikuwa imemuita, ni kama ilikuwa imeanza ku ban the contract ile walikuwa wamempea na ashafika.
Already msichana alikuwa anasema sasa niombeeni. Mimi nilikuwa hapa nikafika contract iko, ndio ninangojea, but ninaona letter of termination. Na ndio tu nimefika. Kumaanisha angeingia hivi tu arudishwe. I thank God today bado anafanya kazi.
Wow.
So you mean mtu anaweza kuwa kwa kijiji hivi anamonitor, anamonitor. Anaona huyu mtoto huyu hana destiny na ni wa kwetu. Nitachukua ya mtoto wa huyu nimpatie aitumie. Kuna kitu nikisema inaweza kaa ni kama ni demonic, but it is the fact and the truth.
Okay.
There are people, KG, you pray for, they are delivered immediately, somebody within the family dies. Immediately somebody dies. Tumewahi ombea kijana mwenda wazimu kabisa, wazimu ile ya wazimu, kwa sababu ya dawa za kulevya. The more we prayed for this man until akakuwa delivered, immediately uncle akakufa. Alafu mama akanipigia akaniambia, "Hey, pastor, nataka utuombee, uncle ya huyu kijana amekufa, tunaenda kumzika." Nikamwambia hata usijaribu kwenda hiyo mazishi. Nikamuuliza ni your family member na ni kweli unamjuaje? Akasema kuna wakati alihisi kutupiga vita sana. Kwanza huyu kijana wangu amempiga vita kubwa sana tangu akiwa mtoto mdogo. Nikamuuliza, wewe huoni kitu, hakuna kitu umeelewa? Nikaona haelewi, sikumuelezea hata niliachana naye. Sitaki kumuonyesha. This was a stronghold that was standing. Na strongholds zingine, KG, zimeshika familia mzima. Unapata familia mzima ni mtu mmoja tu anapiga destiny za watu, amekuwa like a gate to them. Ameweka all kind of gates to them. If God will deliver 10 families zenye zimeshikwa na mtu mmoja, it is either that man goes down. Mtu mmoja hawezi kuwa ati familia mzima ndiye anaitesa. Watoto wamekuwa vizaa, wenda wazimu, watu wa pombe, because of one man. It is either he goes down. Hiyo ndio nasikia Mungu ameweka watu huru, familia mzima imewekwa huru, mtu mmoja ameenda. Huyo mmezika. Ameenda chini right there, so that destinies of people may be set free. It is so heavy, but I put it the same way it is. That is how it should be. Because nimeona pia mtu akiwa kwa wheelchair, the moment tumemuombea, anko yake amepata accident, amewekwa kwa wheelchair from right there, hata wiki haijaisha. You look at it, you say, "Hey, what a coincidence." Wanasema wacha tuende tuone anko amepata accident. Anko hawaongeleshi.
Kwa sababu anajua chenye alifanya.
Hawaongeleshi.
Yes.
Hawaongeleshi. Anawaambia hii si accident. Ninajua ni akina nani, lakini ni sawa tu. Hii si ya kawaida, ninajua ni akina nani. Lakini ni sawa.
Yeye mwenyewe ndiye anajua.
Anaelewa.
Najua, najua.
He was the gatekeeper. Ame make sure destiny ya mtoto wako na vile ako bright. Saa hii angekuwa ameoa, saa hii angekuwa na kazi, angekuwa amewajengea, maisha yake yote iko kwa wheelchair. That is his joy. Na si ati kuna kitu ana benefit. Just his joy is to see that destiny being ruined.
So huyu ndio gatekeeper wa hiyo family.
That is the gatekeeper of that family. The gatekeeper of that family. Lazima watu wawe very careful and very spiritual. Kama ni kusimama upande wa Mungu, stand on the side of God and be serious. Wacha kuchanganya changanya. Because usifikirie ati you are so bright.
Changanya.
Don't think that you are so bright of what Satan can do. You are not bright of what Satan can do. It is a lie. You are not bright of what Satan can do. Huko huko kwa occasion, vituko zina happen. Huko huko kwa maharusi, huko huko kwa mazishi, vitu zina happen. There is a mzee who died. Familia mzima imeenda mazishi. Na nakwambia hii familia watu tu walikuwa under oppression kama wote. Hakuna mtu hufaulu, chochote watu hufanya. Yaani hakuna mtu anaweza saidia mwingine. Mazishi, kununua tu sanduku. Watu walicontribute zaidi ya wiki 3. Contribution, familia mzima yani ikiitwa pamoja, sanduku tu kununua. Huyu ana pledge 200, huyu 100, huyu 100. Yule amepledge mingi sana 500.
Huyu ndio tajiri.
Huyo ndiye tajiri. Wakaenda mazishi yake. Vile mazishi iliisha, Wamebook gari moja ya kurudi. Wote walikufia barabarani. Wote. Yaani huu mtu ameamua siwezi enda peke yangu chini ya kaburi. Nitaenda nao wote. Hakuna mtu atabaki hii shamba alimange ati ni yake. Hakuna mtu atabaki ati nyumba ziwe zinapandishwa huku kwa hii mchanga. Hakuna. Nikienda chini ninaenda nao wote.
Huyo ni gatekeeper.
Ninaenda nao wote.
Wow.
Familia mzima hivi kutoka kwa mazishi na basi hivi walisiagwa kusiagwa kwa barabara hivi na lori. All the generation was wiped. Na ni mmoja tu ameanza, mwenye ameenda chini.
Wow.
Ameenda na kila kitu.
Wow. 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 Wow.
So familia yote imeenda chini with just one man. Because this man was a gatekeeper. Ameamua ni mimi udetermine vile maisha yatakuwa. Nikienda chini kuna mkombozi atakuja kuwakomboa.
Yeah.
Na nikienda chini wote watawekwa huru. Badala ya niende chini watu wawekwe huru, nitaenda nao wote. Kwa sababu who will control their destiny? Who will limit them?
Yeah.
Mimi nibaki kuona mtoto wa my sister, my sister amefaulu. My sister sasa yule nimeishi kufunga. Wote inaenda nao chini. Kaburini.
Sasa pasi unajua watu wako like sometimes KG wanafunza vitu lakini hawatuambii how to protect ourselves or what to do to come out or to deal with those gatekeepers of witchcraft ama nini.
Sure. And that is a big consideration that we should consider.
Sasa Sasa si uambie kwa sababu
Ili sikuange ni kuuzia watu uoga tu and there is no solution.
Usimalize na unawapea namba na hujawapea solution.
Sijawapea solution. Now, this is the truth and the truth of the matter.
Yeah.
Every spirit, it has a source.
Okay.
And the source is an altar. The source of every occurrence of demon, it is a certain altar.
Okay.
Every evil is empowered by a certain altar. There is no evil that can be able to work without the source of enforcement.
Okay.
Kama ni kifo cha mapema, roho ya kutofaulu, roho ya utasa, watu kuavya mimba, historia ya watu kukufa at a specific age, there is the source. The source is a certain altar somewhere. An altar can only be fought by a more superior altar.
Okay.
You can argue about that by all means, but I'm telling you the truth of the matter. An altar can be confronted by another altar that is more higher.
Yeah.
And every altar, KG, has a priest.
Yes.
And every priest has the authority. But not every priest has the authority. Authority inakujanga according to how much you know about the altar that you serve.
Okay.
And how right do you live with that altar that you serve.
Yes.
Ukipatana na mchawi royal, royal, kiuchawi yeye ni royal, kila rule zile anafaa kuabide. Yeye ni royal. Hakuna mchawi powerful kama huyo. Because even witches have a rank.
Okay.
Witches can send a witch to go somewhere. Waone ile kazi walimtuma hajaitekeleza vizuri. Watume mwingine, enda tuone. Watume mwingine. Level ina change according to the obedience of that altar. Obedience gives you authority. Ndio maana if the altar of God will rescue you from the altars of darkness, the question is, how loyal is that man of God to the altar that he serves?
Yeah.
Unaniambia the altar of God yenye iko na ukora ndani, the altar of God yenye ni biashara. Yaani hii challenge uko nayo lazima iwe converted into money. It will rescue you from the kingdom of darkness that is royal. It can never be. That's why there are places you go thinking you are going to be delivered. Hizo mapepo zinakufunza a lesson sasa. It becomes worse and more worse. The truth is, you cannot fight an altar. Watu wengi sana wa church yetu kwanza watacheka sana nikisema hii statement. Me, I usually tell them, yoyote uje kuniona, nimefanya research ya kutosha.
Na by the way, watu wa church wako huwa wanatuona.
They watch.
Yeah, they watch.
Sijaona mmoja akisema this is my pastor.
Na waanze kucomment.
Sijaiona. Na by the way, kama mna
Kwanza kuna anaitwa Pastor Moses. Unaiwekeleanga hivi akiwa nayo.
Na Pastor Moses na wewe hujaisema this is my pastor. Tujue.
Hata ndiye ananikumbushaga. Wameweka ingine ndio na watch sasa. So an altar, you cannot fight an altar by yourself.
Yes.
Our members know me, have trained them these areas very well. I've equipped them. Because yoyote unja na history. Mimi nilikuona kwa KG, nimeokoka, nampenda Mungu, ninaendaga kanisa hii na hii, kwetu kuna kuwa na hiki na hiki, nimefunga na kuomba akiondoki.
Yeah.
Have you heard that statement? Ati nimeomba na akiondoki. There are things that are bigger than prayer and fasting. I'm telling you the truth. There are things that are bigger than prayer and fasting.
Okay.
When it comes to an altar working out towards a family, another altar of God that is more superior has to rise.
Okay.
If an altar of God will not rise, and not just an altar of God to rise, a superior altar.
Okay.
The power of the altar of God, it is righteousness, truth, and the true hand of God. Any church, any man of God that does not preach the truth, that does not live a righteous life, that does not live according to the measures of God, he is not powerful enough to rescue you from another altar.
Yes.
He is not.
Okay.
KG, the authority that God gives you, it is according to how right you have lived with God, how you are obedient to Him. Kuhubiri injili ya kweli si mchezo bwana.
Yeah.
Friday mimi natokaga church 12 at night.
Usiku. Na by the way, Friday nikikupigia sikupatani.
Yeah, 11 ama 12. Of course.
Hey.
Yani ninaona watu wamekuja na mashindo, watu, na nikitoka hapo I'll use my own money to go back home.
Alafu kuna mtu alisema kwa comment, kwa video yako fulani tulikuwa tumeweka, akasema huwa Apostle Lee, najaribu kusema venye alisema Apostle Lee is a true man of God. He give everyone a good time.
Kabisa.
Unasikiza kila mtu.
Ai.
The question is, watu 100 unaweza wasikiza aje kwa siku?
Yeah. Si wakwambie. Mi hakuna mtu anakuja ati ananionea kule tu. They sit in my office. I listen to them even 30 minutes. Na simboeki. You narrate to me. Ni analyze kile umesema.
Mwanza kuwa host mwingine kule.
And I will even teach you.
Unasikiza story sana.
Nikwambie hapa na hapa. After there, you will leave that place being delivered.
Wow.
Yeah, you leave that place being delivered. We will pray for what was to come out must come out. You will go home with victory. Sasa hao watu ningetaka kuwa manipulate. Nione hapa kila mtu si ndia 10,000 nini, kuja kwa madhabahu ya Mungu na 10,000, utenganishwe, uvunje sasa ningekuwa tajiri, sasa hata ungekuwa unanifikia.
Imagine, pesa. 10,000, Kuwekelea hapa 5,000, 5,000.
Hao watu wanatosha.
By the way.
Hao watu wanatosha kunifanya kuwa tajiri.
By the way.
But me, I go home with joy. Na mimi that truth, with all humility, I have seen God giving me one thing, authority.
Wow.
Mtu anasema mimi nimeenda kanisa mingi, mimi naambia relax.
Tulia.
Umeenda mingi, relax. Let's see what God will do. A demon that has challenged you 10 years, it just leaves you right there and you begin to move forward.
Wow. Glory be to God.
Why? When you meet the right altar of God, that is more superior, more powerful than those altars, it is the beginning of your freedom.
Yes.
Na naambianga watu Hana alikuwa intercessor. Alikuwa naomba, anafunga apate mtoto 18 years. Mungu hakujibu maombi ya Hana. No, Mungu alijibu neno la kuhani Eli. Wakati Hana aliingia kwa hekalu, akaanguka chini, midomo ina move, sauti haitoki because of pain. Eli ako kwa madhabahu akamuuliza, "Are you drunk?" Kwa sababu Eli alifikiria mwanamke amekunywa pombe. Eli alikuwa mzee, macho yake hangeona vizuri. Akasema hapana, ni Mungu hajanibariki na mtoto. Eli alimwambia enda na upokee kile umekuwa ukitafuta. When you find the right altar yenye haijajichanganya, you will experience victory of God than ever. And KG, everybody needs the gift called the man of God. Shinda ile tuko nao, there are many men of God, there are many churches, but we have scarcity of genuine servant of God and genuine altars that are serving the living God.
But kuzipata ndio shida.
Kuzipata ndio shida. But the truth is, They are there.
Let's say maybe tuseme out of 10 labda ni mbili.
Unaweza pata hata mmoja tu.
Mmoja tu.
Mmoja tu.
Na sasa uko tuseme Roysambu, Mirema yote unapata mmoja.
Yeah. That's why I take time to teach people. Na kila mtu shangaa anasema ningejua hii. Hawa watu hawangenikoni pesa hiyo yote. Do you know sahi tuko na mshirika alikuja after kutuona hapa, I think ilikuwa show ya pili tulifanya. Akikuja kwangu, mzee ameuza magari, ameuza mashamba zote, akabaki maskini akipatia pastor. Pastor anamwambia Mungu amesema uuze gari ulete kwa madhabahu. Akute huyo mzee ako kwetu kanisani. Huwa anakutazama sana.
Si, nataka mtu kama huyo.
He is your number one fan.
Really?
Saa hii ukimuona, you can imagine it is the same mzee.
Anaitwa nani?
Sasa anaitangwa nani sasa?
Okay, venye tu unaitwa.
The name
Wacha ibaki tu hivyo. Jina hata ibaki tu venye anaitwa.
Tunamwangalia saa hii we are shocked.
Please come and share this testimony. We need your testimony.
All his money. Aliuza shamba, akauza ni akipatia pastor.
Na ndio mimi naambianga watu before you call any pastor naletanga be careful. Mi siwajui kwa sababu sijui kanisa yako iko wapi.
Sijui.
Sijui huo na
Na wahubiri wanahubiri sana about hizi vitu. Generational altar, generational pattern. Lakini formula ile wanakupea haiwezi kukuokoa. Wale wote wamepewa formula, sow a special seed to break generational curse. Toa ushuhuda kama ilienda. Inaenda ienda wapi? That's not the right method to be delivered, to be set free. Until you are taught the word of God, you grow mature.
Wow.
So number one, you need the right altar of God because it is altar versus another altar. It is godly priesthood versus demonic priesthood. Na usiseme ati mimi naweza jisomea neno, sihitaji mhubiri. There is one demon that will challenge you one day. Na Mungu atakufunza one lesson that there are people that I have appointed for you. They represent me in your life.
Wow.
Number two, people have to be taught on how to pray, on how to wage war in the right way and in the right manner.
Wow.
If it is to sacrifice, people have to be taught how to sacrifice. Si ati sijui ya kuvunja madhabahu ya no. Those are not things that God is demanding for you to be set free. People have to be taught, how do you give? Why do you give? If you're not taught properly, you remain in darkness.
Wow.
Yeah.
Wow.
So that's what I can say. But anyway, whoever needs help, mimi nakuanga.
But anyway.
Yes.
Basi na wewe.
Yes.
So now Pasi, najua tuko na mambo mengi ya kudiscuss.
Ni mengi.
Kwa sababu ya muda, mtu anaweza kupata aje?
Mimi kama kawaida niko along Eastern Bypass hapa Nairobi, along Eastern Bypass. Tuko between Ruiru Bypass na Ruai Bypass. That is between Thika Road na Kangundo Road.
Na sasa mtu kama atapanda gari kutoka town,
Mtu anapanda gari kutoka town, hata si lazima akuje na huku.
Apiti hapa kwetu.
Kutoka town unaingia gari ya BS yenye inakuja Ruai. Unaingia gari bus station yenye inakuja Ruai. Ushukie Ruai Bypass.
Okay.
Ukishukia Ruai Bypass, tuk-tuk huwa zimeandikwa Afro Sayari.
Oh, ziko tu hapa.
Zimeandikwa Afro Sayari.
Okay.
Na ukiambia mtu naenda hapo Afro Sayari kwa church, hata usimwambie ni gani, utawekwa hapo.
Oh.
Watu wote watu Ni moja tu.
Kwani hapo ni kanisa ni moja tu?
Na hapana, ni moja tu. Ukifika tu Afro Sayari ni moja tu. So hata ukiambia mtu wa pikipiki naenda hapo Afro Sayari, kuna church ninaenda hapo, atakuweka hapo nje ya church.
Wow.
So mtu hata unashinda akizunguka na huku. Lakini kama unatoka Thika, by the way, kutoka Thika ni gari moja tu. Ni Nissan ya Chania yenye inaenda Cabanas.
Oh, yeah,
moja tu unasema ikuweke Afro Sayari. Church iko opposite Afro Sayari.
Na mwenye na mwenye anatoka nini Cabanas?
Opposite Afro Sayari. Mombasa Road, mwenye anatoka Mombasa Road atakuja hapo Cabanas, unaconnectia Cabanas sasa. Kama unatumia matatu ni moja tu.
Yeye ni moja tu. Oh.
Kutoka Cabanas unaingia gari zenye zinaenda Ruiru. Unashukia Afro Sayari.
Wow.
Ni moja tu, so it is easy to come. Whether unatoka Mombasa Road, watu wa kutoka Kitengela, Thika and all that. So siku ile tunapatikanaga ni Tuesday na Friday. Kama leo watu wananingojea.
Na uko
Tuesday na niko sure. Tuesday na Friday From morning kutoka 9 a.m.
Poleni sana, poleni sana. Yeah.
up to 5 p.m.
Wow.
Then Sunday service. Pia Sunday kila mtu uniona.
From 9 a.m. up to 5 p.m. Tukifanya tu service tumalize, watu huniona. And the number that they can use maybe to reach out, it is +254 705 179 886. +254 705 179 886. Haulipishwi kitu, hakuna appointment una book, just come.
Wow.
Yeah.
Thank you so much, Pasi.
Karibu sana.
God akubless tu sana.
Thank you.
And also, by the way, tuna announce, we are announcing something. Very soon tutakuwa tunaenda live. Tutakuwa sasa tunaenda live, so utakuwa unauliza questions, tunazisoma live very soon. Maybe ni after 2 months or 3 or what, but tarajia tu one day utatupata, tutakuwa tunaenda live. Na tutakuwa tunaenda live 1 p.m. ama masaa, tutawaambia masaa, lakini tumesema tutakuwa tunaenda 1 na pia tutakuwa tunaenda jioni. So kama ni guest tunamwambia anakuja mapema, tutakuwa tunaenda live. Utakuwa unauliza tu question live and tunajibu hapo hapo. Also, kama uko na story ungependa kushare na sisi, make sure unatupigia kupitia kwa nambari yetu 0712 776 576, 0712 776576, unatupata na unashare story yako. Also, kama wewe uko pale nje na ungependa kulearn about production, make sure unatutafuta ukaweze kukuja huku kwetu na utafurahia sana. So, as we sign out, we wanna say thank you so much for tuning in. Wanasema kinachokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho, na sasa sisi tunaona imefika mwisho. Chakula tamu ndio huisha haraka, lakini pia nimekuja kunotice chakula tamu ndio huwa inanyonga. Huwa kananyonga sana, unashangaa, "Ni tamu na inaninyonga." So tunaamini haya mafunzo tumekufunza leo yamekusaidia na umepata ukombozi. Hivyo ndio namaanisha. So bye bye, see you next time. We love you. Bye, we salute you.